Bana, ishu ya Gamondi kufurushwa pale Young Africans ni ishu ambayo iko serious sana, kwa sababu watu wengi tayari wameshaweka hiyo alarm, lakini mwisho wa siku Yanga wao ndo wanafahamu. Hii ishu imeanza kutokea kwa sababu Young Africans mechi mbili mfululizo kupoteza sio kawaida, na story ilianzia pale Yanga kufungwa na Azam, lakini baadaye Young Africans kufungwa na Tabora goli 3-1, kitu ambacho pengine kwa upande wa Yanga ni kitu ambacho hakikutarajiwa. Hata mimi pengine pia sikutarajia, kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambazo niliamini Yanga hawezi kupoteza, kwa sababu wanasema timu kubwa siku zote duniani huwa haipotezi mara mbili, yani ufungwe mara mbili mfululizo. Kwangu sioni kama Young Africans walideserve kufungwa, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina quality na wachezaji bora sana, wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Lakini tazama namna ambavyo wachezaji walicheza chini ya kiwango, tazama namna ambavyo Young Africans walipoteza nafasi nyingi. Ni wazi kabisa kuna namna ambavyo pia wachezaji walikuwa wanamtengenezea coach Gamondi mbinu ile ya fukuzwa. Unajua kuna wakati wachezaji wakikuchoka au wachezaji wakiwa na namna yoyote ile, kuna namna tu ambavyo watakuwa wanacheza chini ya kiwango.
Hiyo ipo hiyo.
Hiyo ipo sana, kwamba wachezaji wakiona kwamba labda hamuelewani kwenye dressing room, hamuongei vizuri, wanaweza kutengenezea tu libomu, akalisuka libomu na wakawa wanatembea tu uwanjani. Mfano juzi tumeona Stephane Aziz Ki alikuwa ndani, Pacome Zouzoua alikuwa ndani, Prince Dube alikuwa ndani, lakini hawajafanya chochote. Baadaye Chama anaingia, tunamuona anaingia mtaalamu kabisa wa kuitwa Clement Mzize anaingia ndani, wanashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba Young Africans walipitia anguko. Unajua kufungwa mara mbili na Tabora United ni anguko lile. Kufungwa goli 3 na Tabora kwa Yanga kwangu naweza nikasema ni anguko kubwa sana, kwa sababu sio kawaida kuona Yanga wanapoteza. Tangu GSM ameingia Young Africans, nakumbuka Yanga msimu wa kufungwa goli 3, Yanga walifungwa tarehe 15 Januari mwaka 2020, walifungwa goli 3 na Kagera Sugar hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tangu Yanga wafungwe goli 3 na Kagera Sugar hawajawahi kufungwa tena tangu 2020 hadi 2024, imepita miaka 4. Kwa hiyo hii Yanga kufungwa goli 3 na Tabora United ambao wamesafiri na basi kutokea Tabora, wavuka Singida, wanafika Manyoni, wanafika Dodoma, wanafika Morogoro hadi Dar es Salaam. Alafu Yanga wamerelax tu hapa hapa mjini, alafu wanapigwa goli 3. Mimi nilijua lazima kuna walakini ndani yake. Yaani lazima kutakuwa kuna namna yoyote.
Sio kwamba walizidiwa. Unajua mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili na kitu chochote kinaweza kuwa cha surprise.
Hapana. Ukijaribu kuangalia Young Africans walitengeneza nafasi nyingi, lakini sio timu ya kushindwa kurudisha magoli. Yaani Yanga hata kama ilimkosa Bakari Nondo Mwamnyeto, ikamkosa kama ilimkosa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ya Okwasi, lakini Yanga bado walikuwa na uwezo wa kumpanga mchezaji yoyote na wakaamua matokeo. Kwangu kulikuwa kuna vitu ambavyo vinafukuta ndani. Kuna taarifa nyingi ambazo zipo.
Taarifa gani? Taarifa gani? Friji bovu, taarifa gani? Taarifa gani?
Yes hapa sawa. Taarifa zilizopo bwana, shutikali. Miguel Gamondi inaonekana wazi na taarifa nilizopenyezewa ni kwamba hakuwa na maelewano mazuri na baadhi ya viongozi kwenye benchi la ufundi. Yaani yeye mwenyewe tangu msimu huu unaanza hakuwa na maelewano mazuri baina yake na benchi la ufundi, kwa maana kocha wa viungo na kocha wa makipa. Yeye ana maelewano mazuri sana na swaiba wake ni kocha msaidizi Mwamba Musa Ndawa ambaye yeye ni Msenegali. Wao ndo wana ukaribu na ndo wanazungumza, lakini hao wengine wote hawana ule ukaribu ambao unaweza kusema kwamba unawapa mwanya wa kuweza kushauri chochote. Alafu kingine ambazo nimepenyezewa ni kwamba Miguel Gamondi hashauriki, haambiliki chochote. Yaani yeye kila anachokiamua ndicho anachokiamini. Hata kwenye dressing room ameshindwa control pia dressing room. Lakini taarifa zilizopenyezewa za chini chini ni kwamba uongozi wa Yanga walikuwa wanapanga kumuita Miguel Gamondi mara baada ya mechi ya Tabora United. Wao wamepata matokeo au wasipopata matokeo, vyovyote vile ilibidi aitwe ili wakae chini, kwa sababu mambo yalishaanza kuendelea muda mrefu. Na kingine ni Gamondi kupangua. Unajua mwanzo Young Africans walikuwa wanakaa kambini ya Avic Town, wanafanya maandalizi yao Avic Town na mambo kama hayo, lakini siku za hivi karibuni Miguel Gamondi ameruhusu wachezaji wanaenda makwao, na hata mechi ya Tabora United inasemekana wachezaji wa Young Africans waliingia kambini siku moja kabla ya mechi, yaani wametokea majumbani mwao. Tarehe 6 wachezaji ndio wanafika kambini, wanafanya mazoezi ya pamoja kwa ajili ya mechi dhidi ya Tabora United.
Wewe unafikiri kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
Kocha alikuwa anasikiliza zaidi wachezaji. Kama unakumbuka, Chama wakati akiwa Simba alisema miongoni mwa vitu ambavyo yeye kama Chama havipendi ni kukaa kambini kama wanafunzi, kama watoto wa shule. Yaani Uache familia yako alafu unakaa kambini unalindwa, sio unafanya nini. Yeye ni vitu ambavyo alikuwa havipendi akipindi akiwa Simba, lakini alisema ni vitu ambavyo yeye havipendi. Lakini inawezekana pia kocha ameshauriwa na wachezaji, wachezaji wamemshauri bana, sisi nataka tukae nyumbani tunajimudu, tukija uwanjani tunajua tutafanya nini. Lakini mwisho wa siku Miguel Gamondi yeye ameruhusu wachezaji watoke. Sasa sio tu Miguel Gamondi ambaye atawekwa kitimoto. Mpaka sasa taarifa nilizonazo Friji Bovu, mimi waga naongea ukweli, Andrew Mtine ambaye ndo CEO, Andrew Mtine ambaye ndo CEO wa klabu Young Africans, naye amewekwa kitimoto.
Sema.
Wakati inaandaliwa barua ya kumfurusha au ya kumfuta kazi Miguel Gamondi pamoja na kocha msaidizi, sababu nasikia napenyezewa taarifa kwamba wakati Miguel Gamondi anapewa barua ya kuvunjiwa mkataba, pia kocha msaidizi naye inabidi avunjiwe mkataba, Musa Ndao naye yule Msenegali naye atavunjiwa mkataba. Kwa maana kuna makocha wawili wataondoka, kocha mkuu na kocha msaidizi. Kocha wa viungo na kocha wa makipa wanaweza wakasalia ndani, kwa sababu wale hawakuwa na changamoto zaidi, ni hawa wawili ambao wao walikuwa wameelewana na wanafanya mambo yao wao wenyewe binafsi binafsi, sio? Sasa inawezekana vipi wachezaji wakaacha kukaa kambini wakaenda kukaa majumbani mwao, mchezaji akawa na uhuru wa kufanya mambo mengine nje ya uwanja, inafika siku ya mechi wachezaji hawana fitness. Wewe kama CEO ulitake precautions zipi? Wanasema kwamba ulichukua hatua zipi? Uliruhusu vipi kocha ajiamulie mwenyewe kwamba wachezaji hao sasa wanapaswa waende nyumbani, watarudi? Uliwaamini vipi kwamba waje wakienda nyumbani watakaa kweli nyumbani, hawatakuwa na mambo mengine kwenda kuruka majoka, kwa maana kwenda labda klabu fulani kwenda. Unafahamu Stephane Aziz Ki ana mambo mengi sana nje ya uwanja. Yaani Stephane anajua klabu nyingi sana hapa za kujirusha kuliko hata mimi ambaye nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Yaani Stephane Aziz Ki hakuna sehemu ambapo pajui. The Superdome kipindi cha tuzo nakumbuka alikuwepo, ni mtu wa bata, anapenda sana bata.
Yaani kwa ufupi ni mtu wa bata.
So kila eneo anajua. Na ni mtu wa Totos. So unapokuwa mtu wa bata alafu mtu wa Totos, ukiingia uwanjani unakuwa huna uwezo wa kuweza kuhimili vishindo, hata kupiga mashuti. Mashuti yako yanakuwa hayana faida.
Mbona zamani alikuwa anafanya?
Stephane Aziz Ki alikuwa na uwezo zamani, na kipindi ambako Yanga wako very much serious. Stephane Aziz Ki alikuwa anakaa kambini na Yanga walikuwa wanamcontrol vizuri sana. Ile tu Stephane Aziz Ki thamani yake imepanda na ameanza kulipwa vizuri, hata namna ambavyo negotiations zilifanyika za kumbakisha kwa mkataba mpya ilikuwa ni bilioni 1.3. Sijui kama unalifahamu hilo. Yaani signing fee yake ni bilioni 1.3, mzigo mrefu sana. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhusika pia kuweka mzigo ni pamoja na Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Yaani miongoni mwa watu ambao wanampenda sana Stephane Aziz Ki ni swaiba wake, kwamba bwana huyu mwamba hakuna kuondoka, tunatia mawe, mwamba asalie. Amebaki kwa gharama kubwa na ndo most paid pale Yanga. Stephane Aziz Ki ndo analipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote. Lakini tangu tu awe MVP afanye mambo makubwa, umaarufu wake umekuwa maradufu ndani na nje ya uwanja. Stephane Aziz Ki amekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Unapokuwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lazima kitu kimoja wapo kitafeli. Sasa Aziz Ki yuko nje amefaulu sana. Kufaulu kwake ni kwa sababu ana hang out, ana enjoy maisha. Yaani maisha anayo enjoy Aziz Ki hapa Dar es Salaam hajawahi kuenjoy popote. Inawezekana kule ASEC Mimosas kule Ivory Coast kulikuwa kuna maisha mazuri, lakini hayawezi kufikia maisha ya Dar es Salaam. Kwa nini? Kwanza mabinti zetu huko wako very cheap. Very cheap. Kwanza wao wenyewe ndio wanapenda wachezaji. Alafu unajichagulia, unajiamulia, unamtaka nani? Sio, unaelewa? Klabu zetu unajirusha. Naambiwa Stephane Aziz Ki hawezi kutoa hata 100. Mfano akiingia sehemu yoyote watu wanashambulia bana, tunataka yeye ndo ale kitu fulani, yeye ndo afanye, watu wanalipa kwa sababu wanampenda, sio? Sasa yale maisha yeye anaenjoy kuwepo Dar es Salaam. Sasa kama una kocha ambaye anaruhusu wachezaji kufanya vitu vingi nje ya uwanja, huyo sio kocha wa mpira. Mimi nakumbuka Patrick Aussems alikuwa anawaruhusu wachezaji wa Simba pia kujirusha, mtu kama Jonas Mkude. Kocha Patrick Aussems alikuwa anaruhusu wachezaji wengi kujirusha na nini. Nakumbuka siku moja Jonas Mkude, siku ya mechi dhidi ya Nkana Red Devils, kocha amemruhusu Mkude akajirusha, ameenda kula bata. Anafika asubuhi, Mkude anamwambia kocha, naomba hiyo mechi. Kocha anamwambia, unaweza hii mechi, jana ukwepo kambini wewe? Anambia hii mechi naiweza. Mkude anaingia dhidi ya Nkana Red Devils, anaenda kumkumbusha kocha kwamba jana nilienda kujirusha na nimekuambia leo nipe mechi na nimefunga goli.
Na nilifunga.
Na ndio maana alivyofunga lile goli, kama unakumbuka vizuri, hakutaka kushangilia na wachezaji wenzake.
Kumbuka.
Alikimbia moja kwa moja kwa kocha wake Patrick Aussems. Sio unakumbuka hiyo moment? Sasa kwa nini alikimbia? Ni kwa sababu alienda kumhakikishia wana, nilikwambia kafunga goli. Na kweli akaenda akafunga goli. Tuachane na yote, turudi. Unapokuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, huwezi uka control mpira uwanjani. Na ndio maana ile penalty ya Aziz Ki alipiga. Penalty haina nguvu.
Miguu haina nguvu tena. Aziz Ki sasa hivi nje ya 18 anapiga mashuti magolikipa anachukua tu kirahisi.
Ah, sio kwamba amecheza muda mrefu consistency. Yule ni mchezaji, unajua yule ni binadamu bwana. Yule ni binadamu. Kwa hiyo kuna muda lazima.
Aziz Ki hajafikia hata robo ya Mohamed Hussein Tshabalala aliyetumika kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu zaidi ya misimu 8 hadi 9 kwa performance na form yake ile ile, klasi yake ile ile. Shomari Kapombe zaidi ya misimu 7 hadi 8 performance yake ile ile, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Wewe uniambie Stephane Aziz Ki kafika Confederation Cup finali, kwa sababu mimi nafahamu finali ile aliyofika Stephane Aziz Ki wakati huo Faisal ndo ashaondoka, kwa hiyo naye ndo akawa anategemewa pale, ndo alipotumika, lakini anakuja kutumika zaidi pia msimu uliopita ambaye alikuwa top scorer, alifunga goli 21. Kwa hiyo kwangu mimi kile ambacho nakimaanisha ni kwamba Young Africans kupitia kwa Miguel Gamondi mambo ni mengi sana ambayo yametokea. Watu wengi walikuwa hayasemi. Unajua timu inapokuwa inapoteza focus na inapopata tabu kupata matokeo au inapoanza kudondosha mechi zake, mfano kama Yanga ambayo watu wamezoea ni timu ambayo imekuwa ikipata matokeo mara kwa mara na imekuwa ikichukua mataji mfululizo ikienda unbeaten huku akiwa na clean sheet za kutosha. Mambo mengi sana ambayo yako ndani ya Yanga, mambo ambayo pengine ni maovu, vitu vingi huaga vinajificha. Huwezi kujua mambo gani ambayo yanaendelea Young Africans. Yaani matokeo ndo yanaficha vitu vingi ambavyo pengine ni vya ajabu ajabu ambavyo viko ndani ya Yanga. Hakuna klabu ambayo haina mambo ya ajabu ajabu. Kila klabu ina mambo ya ajabu ajabu. Yanga pia ina mambo ya ajabu ajabu mengi sana, lakini matokeo yalikuwa yanaficha mambo mengi ambayo pengine ni ya hovyo kutokuonekana wazi. Lakini leo hii tangu tu Yanga imepoteza mechi dhidi ya Azam FC, wakaja wakapoteza mechi dhidi ya Tabora United, mambo yameanza kufukuta kwamba kumbe Gamondi alikuwa hana maelewano mazuri na benchi lake la ufundi, yeye ni kocha msaidizi tu ndo anazungumza kwamba Gamondi alishindwa control sijui benchi nani kwenye dressing room wachezaji wake, kwamba Gamondi alikuwa ana baadhi ya wachezaji anawabania wapi nafasi, mtu kama Kibwana Shomari, na unajiuliza kwamba Dennis Nkane anachezaje nafasi ya Kibwana Shomari, wakati Shomari Kibwana yeye kipindi cha Juma Shaban Soda Bemba walikuwa wanapishana nafasi na alikuwa anazima vizuri, leo unampa Dennis Nkane nafasi. Kwa hiyo kocha anaonekana yeye mwenyewe alikuwa ana matabaka, lakini ni tabia ya makocha wengi wenye ngozi nyeupe wanakuaga na misimamo sana, lakini wao huaga mara nyingi hawapendi kuambiwa chochote, wanaamini katika kile ambacho wao wanakifanya. Sasa aliitwa juzi mara baada ya mechi kumalizika kwenye kikao ili waweze kuzungumza kwamba kwa nini timu inapata matokeo mabaya, kwa nini mwendelezo wa timu yetu inacheza mechi ambazo pengine hatuoni ubora wa Yanga tena, imekuwaje? Lakini kocha Miguel Gamondi nikaambiwa kwamba hajaenda, akakaidi kabisa kwamba hakutamani kabisa kwenda kwenye hicho kikao, kwa maana akakaidi. Sasa taarifa zilizopo, Yanga wana plani kabisa kuachana naye, na hapa walipo wanapambana kuhakikisha ili umwache lazima uvunje mkataba. Wakati unavunja mkataba lazima umpe stake zake. Unavunjaje mkataba? Lazima uingie mfukoni. Mkwanja ni mrefu ambao unatakiwa kumpa. Kumbuka Gamondi alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na ndo kwanza mechi 10, na maana hata nusu msimu bado hajatumikia. Alafu bado una kocha msaidizi. Kwa hiyo kama unataka kuwavunjia wote mkataba, it means kwamba lazima uingie mfukoni, utoe pesa ndefu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yanga wanapambana nacho kwa sasa, lakini kingine ni kwamba wanafikiria sasa kumpata kocha mbadala wake. Nani ambaye anaenda kuwa replacement sahihi ya Miguel Gamondi ambaye mpaka kufikia sasa tunaambiwa asilimia kubwa zaidi Yanga wana plani kuachana naye. Sasa taarifa nyingi zinanifikia kwamba huenda kuna mwamba mmoja kutokea pale Algeria akachukua mikoba yake.
Nani huyo?
Unataka kumfahamu vizuri? Taarifa ninazo bana, zimenifikia mapema kabisa. Kuna mwamba anaitwa Kheireddine Madu.
Herdin, una CV yake?
Madu, Kiarabu kabisa, Kheireddine Madu. CV yake ninayo. Kheireddine Madu huyu ni kocha wa CSC Constantine, ambayo pia hii ni timu ambayo iko kwenye kundi moja ya kundi A pamoja na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua makundi. Ni hawa CSC Constantine. Sasa huyu mwamba yeye ameweza kufanya mambo mengi tu mazuri ndani ya klabu hiyo ya Algeria, CSC Constantine. Mwamba anaitwa Kheireddine Madu, na huyu kwa upande wa pale Algeria alifanikiwa kuchukua CAF Super Cup ilikuwa 2015 akiwa na hii timu ya CSC Constantine 2015 hiyo, lakini pia akichukua tu Algeria Ligue 1 na kwa maana kwamba akichukua kombe hiyo ilikuwa ni mwaka 2014 pamoja na 2016 17. Kwa hiyo alichukua misimu miwili kombe la ligi pale Algeria, lakini pia akichukua pia Algeria Super Cup tena 2015 na 17. Kwa hiyo Anatamba kwa sababu ana uwezo wa kuweza kuchukua mataji kwenye ardhi ya Algeria ambayo ina timu nyingi kwelikweli ambazo zinafanya vizuri kama CR Belouizdad, JS Kabylie na MC Alger na zingine nyingi kwelikweli ambazo zinafanya vizuri pale, Usma Alger, lakini yeye pia amewahi kuchukua taji akiwa katika kikosi hicho. Na hivi sasa ninapozungumza, mwamba huyu yuko anaongoza ligi katika kikosi cha timu ya CS Constantine. Kwa upande wa Algeria, mwamba yuko pale juu katika ligi, yuko nafasi ya kwanza akiwa amecheza mechi 8 na alama 15. Kwa hiyo kwa maana mwamba ana namba nzuri sana. Huyu Kheireddine Madoui ana namba nzuri sana kwa sababu anaongoza ligi. Kwa hapa kwetu anaongoza ligi ni Simba. Simba pia ana pointi 15. Lakini Simba amecheza mechi 10 ana pointi 15 kwa sababu amedondosha points dhidi ya Coastal Union pointi 1, akadondosha pointi 3 dhidi ya Young Africans. Sasa huyu mwamba katika mechi zake alizocheza mechi 8 ana alama 15. Ina maana kwamba amefanikiwa pia kushinda mechi zake vizuri kwa usahihi kabisa. Sasa pointi yangu kubwa ya msingi ni kwamba unaweza ukawa unafanya vizuri kwenye ligi ya Uarabuni kwa maana Algeria, lakini je, unaweza kuja kufanya vizuri ndani ya klabu ya Young Africans? Hayo ndio maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Yaani unaweza ukawa umefanya vizuri huko, lakini je, unaweza kuja kufanya vizuri huku katika ligi yetu? Sababu mwisho wa siku lazima tukubaliane, makocha wa Arabu mara nyingi wao wamekuwa wakinufaika zaidi Uarabuni sababu ya lugha na nini, lakini pia mwisho wa siku pia hata mandhari, unaelewa eh? Sasa huyu ni Mwarabu ambaye yeye amefanya vizuri kabisa akiwa Algeria. Je, kwa hapa Tanzania anaweza kwenda kuisaidia Young Africans ambayo kwa sasa inabidi aje kwanza apunguze pressure ya timu. Sababu timu ya Yanga inaonekana sasa hivi ina pressure. Arejeshe morali ya wachezaji, lakini pia awaweke sawa wachezaji kisaikolojia, gari lianze kuchochea kama lilivyochochea mwanzo. Je, anaweza akafanikiwa? Kwa sababu mfano mdogo, nakumbuka Simba mara baada ya kuachana na Robertinho Oliveira walikimbia Algeria, wakaenda kumchukua kocha ambaye alifanya vizuri sana akiwa na AS FAR Rabat pamoja na Usma Alja, sio mwingine ni Abdelhak Benchikha. Yule Benchika ndio kocha bora kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kama unakumbuka, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya kocha bora katikati ya makocha Aliou Cisse pamoja na kocha kutokea taifa la Morocco, lakini baadaye Aliou Cisse kocha Msenegali akifanikiwa kuondoka na tuzo hiyo. Yaani kwa upande wa ngazi ya klabu, mwamba Abdelhak Benchikha ndo alikuwa top pale, kwa maana ndo kocha bora. Lakini mwisho wa siku alivyofika Simba, Abdelhak Benchikha ndo akawa kocha wa kwanza kulipwa zaidi kuliko kocha yoyote katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi wakawa na matarajio makubwa sana ndani ya Simba, lakini Abdelhak Benchikha hakufanikiwa. Akaondoka timu ikiishia nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Leo Simba anadondokea shirikisho, akashindwa kuimmobilize timu, akashindwa kutengeneza vipaji vya wachezaji, akaua kabisa viwango vya wachezaji wazawa. Wale wachezaji wenye umri mdogo akawa watumia, akawa anahangaika na kina Saidoni Manzokiza. Mwisho wa siku timu ikawa imepotea. Analetewa Mgunda, timu ikawa too late. Na maana Mgunda angepewa timu muda mrefu, pengine tungeshuhudia Simba nafasi ya pili kwenye ligi, kwa sababu Mgunda yeye amepoteza mechi moja tu, mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Noah yeye hajapoteza kwa sababu alitoka sare nakumbuka na Namungo, akatoka sare na KMC, akaja akamfunga Azam FC, kwa maana ni timu ambayo alikuwa ameipata na ikawa inaendelea kujiimarisha. Lakini imagine kocha Mwalgeria ambaye yeye alipewa nafasi kubwa alikuja kufanya kitu gani? Kwa hiyo it's either Yanga wafanikiwe kwa haraka sana kwa sababu ya maturity ya wachezaji wao, kwa sababu tayari wana wachezaji wakubwa ambao walishakuwepo kwenye ligi, wanaelewa ligi, lakini pia wanajua raha ya ubingwa, wanajua raha ya kushiriki michuano mikubwa. Labda waje wafanikiwe, kocha afanikiwe haraka kuingiza mifumo yake, kwa maana kuinject mifumo kwa wachezaji kwa haraka, kwa sababu wanakutana na wachezaji ambao tayari ukiangalia wako vizuri na tayari wameshaonja ladha ya kuwa MVP. Chama alishakuwa MVP kwenye ligi, Aziz Ki ashakuwa MVP wa Ivory Coast pamoja na ligi yetu msimu uliopita. Pacome ni MVP wa Ivory Coast huko, Khalid Aucho ashakuwa MVP. Kwa hiyo Yanga na ma MVP wengi, kwa hiyo ina wachezaji wakubwa ambao wana hiyo experience, lakini pia wao wenyewe wana confidence kwenye ligi, sio? Kwa kocha labda aje tu atwist kidogo nidhamu kwa wachezaji, lakini pia ile fighting spirit na Yanga ikarudi kwenye ubora. Lakini inawezekana pia akaja na akashindwa kuendana na kasi ya klabu ya Young Africans kwa sababu anaikuta timu ambayo ina pressure kubwa kwa sasa, imepoteza mechi mbili, lakini pia ukiangalia pale kileleni yuko Simba, hapa katikati kuna international break kwa maana michuano ya kimataifa kwa ajili ya michuano ya kufuzu AFCON. Hapo hapo pia kuna maandalizi kuelekea ligi ya mabingwa kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, wao pia wanashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia kuna mambo mengi sana ambayo yapo katikati hapo. Kwangu mimi ninavyoweza kuona, Yanga kama wangeweza kumvumilia kocha Miguel Angel Gamondi ingekuwa kitu cha maana sana.
Cha msingi ni kumvumilia, kumpa nafasi. Pili, kumpa mipango na mikakati na kumrudisha kwenye njia. Kocha sio mkubwa kuliko klabu. Yaani kumuondoa kocha Miguel Gamondi, kwa mimi mzee wa friji bovu, naona ni mapema sana. Naona ni mapema sana na naona inaenda kuvuruga pia. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanampenda kocha Miguel Gamondi wanaenda kuathirika kisaikolojia. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapewe nafasi.
Unawazungumza kina Mzinze.
Yes, kuna wachezaji ambao jamaa alikuwa anawapa nafasi, alikuwa anawapa uhuru, hata huyo Stephane Aziz Ki, upa sana uhuru, unaenda wapi? Lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa hawapati nafasi, wao ndo wanafurahi. Kama kina Kibwana Shomari, kina Faridi Musa, labda kina Shua Boy na wengine. Lakini the rest ukiangalia wachezaji wengi ambao walikuwa wanatumika, anawapa nafasi na bado ana hang out masuala mengine ya nje ya uwanja, wengi watakuwa wana perform chini ya kiwango kwa sababu kisaikolojia hawatakuwa sawa. Labda mentality pamoja na watu wa kwa cancel Young Africans wawepo kwa ajili ya kuwaweka sawa kisaikolojia ili warudi kwenye mchezo, sababu ukifungwa mechi mbili mfululizo alafu mtani wako akakaa pale juu na gari la Simba limewaka, kaka, kuna hatari kubwa sana. Kwa hiyo ukimtoa Gamondi kipindi hiki, it's either Yanga iporomoke au Yanga irudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Sasa chagua moja, ni kubeti.
Kubeti hapo.
Yaani hapo ni kubeti. It's either Yanga ifanikiwe au Yanga iporomoke, Simba aende akachukua ubingwa arudi katika nafasi yake. Na mbaya zaidi kwamba Yanga atakuwa hajavunja rekodi ya Simba. Simba alimburuza Young Africans misimu minne, anachukua misimu minne mfululizo ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, anaenda robo finali back to back zile pale. Lakini Yanga huu ndio msimu wa nne ambao alikuwa anatakiwa ibeat record ya Simba. Huu ndio msimu wa nne ambao Yanga anatakiwa kuibeat record ya Simba. Simba alimburuza Yanga misimu minne. Sasa ili Yanga atambe mjini kwamba mimi shababi kweli kweli na mimi nimeshavunja rekodi, niko na nimechukua mataji misimu minne. Msimu huu inabidi Yanga achukue, ndio msimu wake wa mwisho. Kama ni kuchukua, baada ya hapo sasa mnyama ndio awe ameshatengeneza project yake.